Bwana, kinachoendelea kwa Diamond pamoja na Zuchu ni vitu vizito kweli kweli. Kumbukwe weekend iliyopita tuliona Diamond pale mkoani Dodoma alifanya vitu vingi sana kwenye show yake, na of course show yake ikazua maswali mengi hasa kwenye upande mzima wa mahusiano. Sasa kuna stori nyingi ambazo zimetokea haswa Diamond alipompa ua mwanamke pale Dodoma, na of course ikasemekana kwamba ni mpenzi wake kwa kipindi kirefu, na kama pale alikuja kuprove tu kwamba ana mwanamke mwingine, haswa kauli ambazo alizitoa pale Diamond jukwaani. Wengi wakawa wanajiuliza kwamba Diamond inawezekana kivipi na yupo kwenye ndoa, kwa nini anatoa kauli nzito kama hii? Sasa stori nzima tangu hapa uweze kufahamu, na make sure kama ni mara yako ya kwanza pia una subscribe hapa, then unabaki hapa kwa ajili ya kuendelea kupata update zetu zote ambazo tunakusogezea hapa hapa kila siku, na unakopa haupishani na taarifa zetu kila tunapokuwekea, na unakopa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Bwana, kama unafahamu Diamond alifanya show yake kubwa pale mkoani Dodoma, na of course ni bonge moja la show ambayo wa mashabiki zake wapenzi wa burudani wali have fun na of course waliburudika kinomanoma, haswa walipomwona msanii wao kipenzi akiperform jukwaani, na of course walifurahi sana haswa ngoma ambazo alipiga. Sasa tumeona bwana Diamond alimpa ua mpenzi, alimpa ua mwanamke na inasemekana eti ni mchepuko wake. Sasa mengi yakazungumzika, lakini of course mwana Diamond mwenyewe mpaka dakika hii amekaa kimya, na pia Zuchu amekaa kimya, akimaanisha kwamba huenda wameshaweka sawa maneno ya wengi ambao walikuwa wanazungumza kwamba Diamond amemkosea Zuchu, huenda labda ameshakaa na amezungumza, Diamond amejua kosa lake na kuamua kumwomba msamaha Zuchu na of course waweze kuyajenga. Sasa vitu ni vingi kweli kweli, make sure una subscribe hapa kwa sababu nitaendelea kusogezea taarifa nyingi na update kibao ambazo nakusogezea hapa kila siku na unakopa upishani taarifa zetu kila wakati. Make sure una subscribe na unabaki hapa hapa kwa ajili ya kuendelea kupata update kibao.